Constable.
Leo nataka kuongea kitu kimoja, nataka niongee na hawa watu wenye DNA za macho. Tafadhalini na hizo DNA zenu, hebu ziwekeni kando na mimi. Sizipendi hizo DNA zenu za macho za kisnitch. Kuna ushoga unaoendelea saa hizi hapa mtandaoni. Yaani kambe mtu alikuwepo kufanya hilo tendo. Eh? Yaani kambe mtu yajua huyu kabisa huyu mtoto huyu wa mtu fulani. Ulikuwepo? Nakuuliza ulikuwepo? Hmm? Yaani mtu hatoshi, yani hatoshi umposti video na mwanao vizuri, umemstiri ile sura, jijitu laenda huko na ulumbukeni wake yuenda kwenye akaunti ya mtu, ya screenshot picha ya akaunti ya mtu ya kuletea hapo kwenye comment section yako, watu waje wajazane. Mimi ninazifuta paka ninachoka. Sasa mimi kwangu postini paka mhahe. Umeona? Mimi leo acha niende kwenye point. Kuna msichana yajiita Amina, naona kila mtu amjua yule Amina wa Doha mwenye alifanywa harusi Doha. Juzi alienda beach. Alipoenda beach akapatana na mafanzi wake. Ah, Amina tukukubali nini na nini na nini nini na nini, umbea mwingi. Kumbe fanzi moja akampiga yule mtoto picha. Alipompiga yule mtoto picha, basi sawa, umpiga mtoto picha, si ubaki nayo? Eh? Wamtrendisha msichana wangu, mtoto wangu. Amfanana na mtu fulani. Yule mtoto si wa mtu fulani. Yule mtoto wa mtu fulani. Malaika ambaye hajui kuingia wala kutoka. Unajua kuna dhambi zingine binadamu tunajitafutia sisi wenyewe. Hmm? Yule msichana wangu hakuna mtu asiyejua yule msichana wangu ampitia kipindi kigumu over mimi. Muacheni yule msichana wangu. Sio kama tunamtetea rafiki yangu, muacheni. Umeona? Hajawahi kuja hapa mtandaoni akasema yuataka usaidizi wa baba, ama hajawahi kuja mtandaoni akasema anataka usaidizi wa Pampers. Umeona? Isitoshe jana pia mwamuingililia live. Eh? Alafu jambo la pili, sitaki mwanangu, sitaki unafiki wenu wa kuunganisha mwanangu na mtoto wa Amina. Tuheshimianeni. Umeona? Oh, wa Sweet Moyo sijui piwa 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 sijui amfanana piwa piwa piwa. Nani ashayemuona mtoto wangu sura hapa niambie? Ama muona huo ukogo tu. Kogo yaweza Mungu yaweza umba kogo ya mtu yoyote ikafanana na mtu mwingine. Si lazima mtoto wangu, fikra zenu mpotovu. Achaneni na yule kiumbe. Mtoto wa trend bila kupita. Msichana wangu hata siku hizi haposti. Eh? Mpaka kwenye magrupu mtoto yapostiwa, astaghfirullah. Nyinyi watu mwatafuta dhambi ambazo hamtaziweza. Yule malaika amewakosea nini? Hmm? Mtoto amfanana na security. Kwani security si baba? Ama sio mja? Eh? An Nigeria si mtu. Mimi wangu ameambwa mangapi hapa? Na ile ukweli mama ndio yajua baba wa mtoto. Mimi hata mkiniambia nilizaa na Muhindi, nilizaa na Mjapani, mimi ndo najua babake mtoto, sio nyinyi. Nyinyi hamjui baba mtoto wangu. Umeona? Najua mwenyewe baba mtoto wangu. Na ipo siku nitamposti na jisura lake jibaya.
Sitaki mahitaji yako, shaona, maana umenipitisha kipindi kigumu. Umeona? Sasa mimi nilikuwa ninachotaka namwambia tukutane polisi, aandikishe tusainiane, yani mtoto amtoe kwenye fikra zake, yani tuandikishane kila mtu signature. Umeona? Maana yeye alimwambia dada yangu toka juzi, alimwambia dada yangu mimi huyo mtoto kama ni mtoto kumlea ni nimchukue mimi mtoto awe huku kwangu. Umeona? Lakini kulea mtoto kwa Sweet Moyo siwezi. Pili akasema sasa hivi amwambia mamangu sijakataa damu yangu, mimi ninachotaka huyo mtoto aletwe Kisauni, alelewe Kisauni Bakarani. Ushanielewa? Ambayo mimi serikali ndio kweli, hakuna serikali yenye inaweza tuanisha mtoto
Tena kwa Bakarani naweza muendea sasa hivi, maana niko hapo hapo mimi. Ana adabu mwana.
Unaona?
Eh, ana adabu.
Unasikia?
Hata kuangalia kwako ukiwa kwako kwa nini? Alikuwa kwa Bakarani, alikuwa nini? Mbuzi tu.
Unaona hili jambo, ona hili jambo tunaliongelea hapa, lakini si jambo rahisi.
Amefika mimi nilishaamua dadangu, ushanielewa?
Tunaliongelea hapa si jambo rahisi.
Mimi nilikuwa naamua. Unaelewa? Mimi nilikuwa naamua kweli, maana mama lao si mtoto mdogo. Umeona? Mimi si mtoto mdogo na mama lao mimi before aingie live ameniuliza maswali. Na mimi nikamwambia mama lao, mimi ninachotaka sio kama nakupatia huyu mtoto simtaki, hapana. Nataka mamangu unizuie huyu mtoto, mimi niende nikatafute pesa. Lakini kumwangalia mwanangu mimi nitakuwa namwangalia. Ushaona? Hawezi kuwa eti Sharifu, mimi siwezi kudanganya Sharifu wewe babake kwa Sharifu Aroi. Wewe Sharifu siwezi wadanganya, ame hizi siku mbili tatu toka amekuja Kenya, amenipitisha kipindi kingine cha kijinga sana. Unaelewa? Wasikia? Unanisikia?
Kusikia sisi
Tukusikia, tukusikia, tukupa nafasi uongee.
Sasa mimi nikampitisha, mimi nikamwambia sababu gani?
Wasikia kabisa, ongea.
Kitu ambacho hataki mimi nilimuongelesha mpaka mbele ya mamangu. Nataka upinge, useme tu huyu mtoto si wako. Kazi ya kuweka ino ati mimi ndo nisiyoitaka. Ushanielewa? Nijue tu mwenyewe nalea mwanangu peke yangu. Hii ati yako mimi siitaki. Ushanisikia? Lakini mwanamume anazidi nyingi.
Kusikia.
Ndio mimi sasa nikamwambia hivi, wakumbuka siku fulani ulikuja ukasema wa request DNA. Unaona? Si ulikuja ukasema request DNA ulikuwa Qatar ukaambia marafiki zako wote. Sasa hizi umekuja Kenya. Muda mwafaka uno. Mimi nikufuate hapo Bakarani. Sasa mpaka akaambiwa na huo ofisa. Hawezi maana kwa anaambia polisi yeye ndio atafute hospitali. Polisi ikasema hakuna kitu kama hicho. Kwa hospitali tutachagua sisi serikali, sio wewe utachagua wala sio mama. Ushanielewa? Akasema ni sawa.
Nilipofika nyumbani jana, nimeketi nimetulia, nafika nyumbani napigiwa simu na mama. Naambiwa wewe umefanya nini? Nikamwambia kufanya nini? Mbona Sharifu huku unasema maneno mengine, unasema kama wewe umepeleka polisi. Nikamwambia mama, sio kama eti nimepeleka polisi kwa ubaya ama ashikwe, ali DNA. Na mimi ninavyojua DNA iko kwenye mikono ya serikali, ama sivyo? Si DNA iko kwenye mikono ya serikali. Na huwezi sema kama DNA bila kupitia serikali. Mimi kumbe mimi nilikuwa najua DNA ni kwenda tu kwale. Umeona? Private number ya kupotea.
Nilikuwa nakuuliza hivi dada. Sikia.
Ngoja nieleze, unasikia? Mimi hata kama sikuwa form 4, lakini mimi ninavyojua haki huwa kupima DNA, mimi na kazi yangu ashapima DNA. Haiwezi pita paka serikali. Ndio nikatoka nilikuja hapa Diani polisi nikachukua hiyo OB number, nikaenda kwa Madam Jemima, Madam Jemima akanipeleka paka kwa Mr. Kivuli pale Msambweni. Nilipofika pale Msambweni ndio nikaambiwa Kongowea kuna hiyo DNA. Nikampigia simu mimi hata niko na recording zake. Akaniambia wewe wajifanya nunda wewe. Si wajifanya nunda. Sasa ngoja nikwambie kitu, wewe utaumiza huyo mtoto. Huyo mtoto mimi sijakataa kumlea, lakini mimi nakuadhibu wewe. Sababu gani? Wewe ni mwanamke mwingine mshenzi na wewe bado hujatulia na wewe umalaya. Mimi nikamwambia sina haja na wewe, sikutaki wewe. Mpaka nikaambiwa na Mr. Kivuli hapo. Je, wamtaka? Kama mimi simtaki mwanamume. Unasikia? Ninachotaka tu aje tupime DNA na hata Sharifu mtoto akitoka ni wako. Sababu gani? Mimi sifala. Huyu mtoto siwezi kudanganya. Ningemuonyesha kwenye sura lakini sidhani kama nitaruhusiwa kumuonyesha. Unasikia? Mimi nikana namwambia Sharifu, mtoto akionekana ni wako Jamal Roy. Sitaki hata dala lako, ninachotaka tu nataka uadhibiwe na serikali. Unasikia? Nataka tu uadhibiwe na serikali peke yake, kama utafungwa ufungwe, kama utafanywa nini ufanywe. Saa hizi ankwenda muona live amepigia simu mamangu. Umeona? Yeye ndio chanzo kikubwa mpaka mimi na mamangu hatuelewani kwa sababu ya mama. Yeye yageuza vibamba huku. Namwambia dada yangu mimi sijakataa kulea mtoto, mtoto ni wangu, akija huku kwangu yuani fanya matukio makali makali. Ushasikia? Mimi mwenyewe ninaridhika dadangu kulea mwanangu. Mtoto si kidonda. Umeona? Mtoto si kidonda dadangu. Ushasikia? Mtoto si kidonda. Lakini sasa mbona yeye kila mara anataka kusaidiwa, yuwapatia nuksi kama saizi wasema yuwavaa suruali yuwaje huku Diani, tupatane Diani polisi. Wakati huku Diani polisi hakumuhusu, ni twende huko Kongowea. Twende ni Kongowea, maana Kongowea ndo kapima DNA, yuwafatani. Yuwafatani
Sikia dada, sikia dada. Sikia dada, alikuwa nakuuliza hivi, ashakuoa?
Hajanioa, ni mtu tulipatana naye tu Katari.
Amekutolea mahari? Amekutolea mahari?
Hajanitolea mahari wala lolote.
Yes, huyo mtoto si ni wako.
Yaani hawa hawakuwa nani, naona hawakuwa watu wenye ndoa.
Achana naye, huyo ni mtoto wako.
Ni wako, si wake.
Mkamba ya ringwa yani, mkamba ile
Kama ametoa mahari ndio atahesabu, lakini kama hajatoa hesabu, hesabu.
Kwa siwezi ongea uongo nikasema kama hajawahi shughulikia mtoto. Hapana. Lakini akituma na pesa ya kuandikia na message juu. Wakwambia mimi natuma na pesa lakini DNA iko pale pale. Akikutumania pesa atakwambia mimi nakutumia hizi pesa lakini DNA iko pale pale. Lakini yani mkambe ana ile shauku. Sasa mimi namwambia toa hiyo shauku uitoe.
Eh, ile na lile nini fanyeni hiyo DNA. Kila mtu apate ile nani, yani roho yake itulie.
Na mimi nikaja nikamwambia
Kuharibia safari tu.
Usilee, mimi nikaja nikamwambia Sharifu usilee mtoto, umeona? Kama una hiyo shauku. Si ndio? Usilee huyu mtoto kama una shauku.
Kweli.
Wewe shuka chini, ukishashuka huku mimi sababu gani dadangu? Hakuna kitu kibaya kama kupewa pesa ile ya kusukumiziwa.
Wale mi ninaona jambo liniudhi sana kuhusu Jamal Androi. Jamal Androi. Wewe Jamal wewe. Wale hujafanya kitu poa. Kukataa mtoto hujafanya kitu poa kabisa. Na sio eti nasema nina raha, hapana. Maanake mimi mwenyewe pia nilikuwa kwenye live yangu na Sweet Mo hajanishughulisha hayo mambo. Nafanya kuambiwa basi Sweet Mo kule ana shida. Eh? Lakini mambo hayajachacha akasema kuna nini, nikaenda live yangu kwenda huko. Kufika huko ndo napata hizo story. Sweet Mo ambao sijui atakutupa mtoto, sijui Jamali ankwenda kataa mtoto. Kwa nini ukatae mtoto? Mimi kutoka nijua nina Sweet Mo baba anayemtaja wewe tu Jamali. Wewe Jamali wewe. Video nilizotumwa na Sweet Mo nani mpenzi wake ni wewe na yeye mlivyokuwa Katari. Kwa nini sasa waje kata mtoto? Mtoto afanana na wewe, copyright. Lakini wanaume wao mwatakaje lakini jamani, eh? Kwa nini utake kuchezea msichana wa mtu mjaze mimba alafu uanze tena kwenda kukataa watoto sijui DNA sijui nini mambo mengi ambayo yale kama ulikuwa unaja kumuona haja kumchezea kwa sababu ulimuona mwenyewe ankaa antulia. Nimeona vizuri. Jua Jamali wewe utakuja zaa. Sio leo sio kesho lakini utakuja kuwa na mtoto wa kike. Eh? Hujafanya poa. Na haya yote mimi kweli Sweet Mo ni udhi ile kuja live maanake kuna mahasidi wake wengi sana. Kuna mahasidi wengi ambao utakuwa wampata mambo ya kuongea. Hata pale pale kwenye comment wako wanasema oh, Sweet Mo anapenda kujifanya sana, kila kitu mtoto, kila kitu mtoto. Shaona. Lakini yote uyataka wewe Androi, ile ni depression ambayo huyu Sweet Mo imeifanya mpaka akaja pale kwenye ile live kuongea. Wallahi, mimi mwenyewe ninasikia ninampigia Sweet Mo yuko kwenye ile live. Anasema mimi nilikuwa mfanye nini? Eh? Kweli mimi ninamwambia mfanye makosa na mfanya makosa kweli kuleta huku kwa sababu wale maadui zake ndio wampata la kusema. Maana kuna wale ambao wanawake mwanamke mwenzao labda utaweka uadui kando uone ile huruma ya yule mwanamke mwenzako, lakini hakuna saizi.
Mtu atakwambia tajua mwenyewe, kwani alitumwa? Wale hujafanya poa, wallahi ladhim. Sasa mfano ndio ushakwenda DNA upate mtoto wako, huku Sweet Mo ushamdhalilisha. Ama tuseme Sweet Mo itakuwa pia ajidhalilisha mwenyewe kwa sababu kuleta huku. Lakini ni Sweet Mo mimi pia naweza kukuambia unikosea kwa sababu ya kuleta mambo TikTok. Usiwe ile vitu vyako kama hivyo huku da jamani. Ah, mimi hapo niudhi. Unajua niudhi. Heri sema tu mambo mengine mengine ambayo watu wanayajua. Lakini mambo kama hayo ambayo watu walikuwa kwa nkawa yasubiri miaka mingi. Watu walikuwa yasubiri hayo kama hujui, watu walikuwa yasubiri sana. Sasa ndio uwaletea, sasa ndio uwapa la kusema. Yote tisa. Android. Mimi naongea, yani mimi usieti sikujui, mimi nakujua Android, mimi nilisoma na wewe mla leo kabisa. Usisone eti naongea ovyo ovyo, lakini mimi nasema mimi nilikuwa ninakupenda kabisa wewe na Sweet Mo mkiona pamoja. Wallahi, na ule mtoto afanana na wewe, na mimi Sweet Mo kila nikiongea naye mume wewe anayekutaja. Yote tisa, kama ilikuwa ni hasira Android, punguza hasira, labda kuna kitu ulikiona kikakukwaza. Punguza hasira, mlete ule mtoto. Mimi naweza kukwambia hivyo. Ona hii mambo ya kwetu akata mtoto haina faida nani eti dadangu kakangu, samahani. Haina faida, haina. Sisi Sweet Mo atashindwa kulea mtoto, hatashindwa. Lakini kiupande wako ule mtoto wako. Kwa hiyo utaona raha mtoto wako wewe uhangaika kama hivi sasa, kila mtu ni mdomoni ni mtoto wako. Ah, munikosea. Wale munikosea. Mimi sijapenda. Sijapenda na sijapenda. Na pia Sweet Mo nikosea pia vile vile kwa kuja moja kwa moja tuseme depression, lakini haukuniambia mimi hata kunipigia hata simu. Lakini haya yote tisa tutasema depression. Kwa hiyo wewe Android wewe tuliza akili yako. Tuliza akili yako, ukae na makini, usikilize ya watu kakangu. Yule malaika anavotoa midomoni hivi. Hatuombi lakini kije likitokea kutokea utajilaumu wewe. Ah. Haya, Mwenyezi Mungu jamani awaletee imani, ni imani ama ni nini? Awaletee imani kati yenu. Amani kati yenu inshallah.
Jamani, asalamu alaikum. Nitakuwa mkali. Hii video imfikie Sweet Moyo. Sweet Moyo, achana na yule mwanamke. Sawa sawa. Ikiwa mtoto ule ambao unasema ni babake, yakwambia si mtoto wake, ungekuwa na subra aje mufanye DNA ajue mtoto ni wake. Sawa sawa. Mamake ni mzee wa mtaa, mbona unamuingililia katika mitandao? Ndio pale mkishikwa, ama nenda kamtoe na kupa last warning. Mwanamke wa watu amechukua OB. Sawa sawa. Na wameshikana na wazee wa mtaa wengine. Amechukua OB, ametafuta namba yangu, amenipigia. Sweet Moyo, mimi nimemtuliza mwanamke, nimemwambia atulie na kutolea video iwe ndo kesho iwe kama evidence. Achana kutukana yule mwanamke. Wangapi ambao wametiwa mimba wameachwa? Wangapi ambao wametiwa mimba wameachwa? Wewe unatukana mpaka mtu mzima. Mlipotongozana nao mtoto wake alikuwepo? Ulivyokwenda kupeana kibwenyo mama alikuweko? Mimi nakukataza. Sasa akili yako iwe mbovu na ujue uko hapa hapa Ukunda ni mpua na mdomo, weza dakwa ga. Sawa sawa, weza dakwa. Usitukane mtu ambaye hajakutukana. So mimi nazungumza hapa. Hii habari ya kupigwa fulani ameshikwa fulani ameshikwa sitaki. Nadhani ulini text inbox ukaniambia kuna mtu yamtukania mtoto wako sijui nini, ninge kwenye live nikakwambia mimi sifanye ujinga. Na saizi nimesikia mpaka umerekodiwa. Akipelana ile recording na apea nani aipeleka aishikanisha na ile OB. Sweet Moyo. Sweet Moyo. Sweet Moyo, hata kama umezaa jana. First of all, yule mtoto umeshika mimba umekuja Mkenya. Hujajua kama ni babake kweli because we have not done a DNA. Ongoja baba mtoto akanyage aje, upime mtoto muangalie ni wake, fanyeni DNA hapo. Hata ukienda Children's Court, the first thing ni DNA. So stop abusing yule mama. Sasa wewe kwa akili zako ndogo niangalie, ona hii video alafu urudi unitukane. Urudi ufanye nini? Unitukane. Alafu tena uko hapa hapa Ukunda. Hapa hapa Ukunda.
Maanake wewe ni mtoto mdogo, wewe sifai kumtukana mtu mzima vile. Amekukosa nini? Mtu mzima ambapo sasa mimi nakwambia amekuchukulia OB. Ukimtukana si kwepo. Ila tu nifanya kutumanishwa OB yako. Sawa sawa. Na Mama Faiza, ambapo huitwa Mama Faiza. Sawa sawa. Mwishu yako na mtoto wake hataki kuingililia, wewe wamuingizia nini hapo ndani? Yuwasema hata mlipopatana na mtoto wake hakuwa mlitongoza na wenyewe, mkaacha na wenyewe, haezi jua mtoto ni wa mtoto wake ama si wa mtoto wake. Mbona umtukane kwenye mitandao? Sweet Mo, fanya heshima na watu wazima. Sasa mimi nakwambia, ukitaka nifungulie live, ale wako nifungulie live, ukunda si mbali. Kabla yeye akufikie, mimi nakufikia wa kwanza. Kaa kwa makini, makinika. There are process to follow. Sawa sawa. Kama mtu hataki kulelea mtoto wako, simlazimishe. Kila mtoto huja na riski yake, don't force. Na Mwenyezi Mungu atakupa kukupatia mtoto, kukupatia riski kwa mtoto wako. Mbona mimi mamako niko hapa na watoto wangu wanapata riski? Ha? Ai!
Nini? Shilingi ya Muhammad mwenyewe alipewa na kakake. Hai, chukua. Chukua, nitampatia nyingine. Wewe juzi brush yako mimi niliweka pale, lakini wewe wajifanya mkungwi. Hichi kiboti chako kiweke pale, kiboti yako ile address no. Siku umeona mwanangu, leta kitambara fanye plan B hapa.
Kitambara itakuwa hii kitambara.
Ya Rabbi, chelewa skuli mama. Yeah. Kaona. Kachukua brush kama make Manu, mwambie make Manu kama ana brush akupatie mbio, kiwi kwenda kuiacha wazi. Ah, yenyewe ndio nyingi sana. Nitafute na wiper. Mimi najikubali, lakini pia familia yangu ina meeting pia. Leo sana nataka niende kwenye family meeting yangu. Sababu gani siwezi sema nitakuwa peke yangu kwenye hili janga. Familia yangu pia nayo imeamua kuingililia. So nataka kwenda kusikiza wajomba zangu. Mami nilikwambia ukikute nini wakati nishakukuta chini nikamkukute baba yako huko. Wana mimi nakwambia ukitoka skuli kukuta viatu nje. Hebu na wewe nao jipaka kiwi, nani atakaifua? Ah.
Nishajipaka tayari.
Sasa jipaka kiwi mguu umeona mweusi huo. Huyu asikii huyu.
Utanunulia kiwi.
Naenda kununulia kiwi leo mwanangu. 14 years na 7 years nani? Na ukienda unywe chai haraka haraka, sawa? Awe kanywe chai kama mimi natongozwa na principal huko. Kanywe chai kama mtoto wa grade 2. Awe nenda kanywe chai. Leta kiatu kingine, wavaa kiatu kimoja ili nikatike titi. Usivae kiatu kimoja mimi. Wataka niwe na titi moja. Nipe hiyo pegs hapo. Nakwambia ujipake vizuri nyele, jipake yale mafuta yale ya kunukia kwa nywele. Ukinusu utakwambia wanuka godha. Hebu nenda ukachukua mafuta ya nywele pale ujipake vizuri haraka. Mzuka. Vunja kila kitu. Maana babako afanya kazi Pandia. Angalia kiatu. Niwa nakwambia kiatu ukitoka skuli.
Mami.
Yameisha, mpige simu babako mwambie una mafuta ya kujipaka. Wanaambia mimi yameisha, ushaniona nikirauka kazini. Kimaliza mpigie simu nani? Mpigie simu nani? Mimi ni dadi. Mwambie babako shida zako zote, sawa?
Wacheka yule.
Na acheke huyu mpaka achekeshe, ajicheke mwenyewe. Wewe hata muache huyo. This is not the way you talk to your child. Sasa mwambie nini? Namwambia ukweli. Ona mami, ona mami kiatu. Ukitoka nje pale nje, ukishatoka skuli mami, vichukua vipige hivi kabla matope hayajaganda. Angalia mwanangu venye mavaa kiatu. Hebu vaa kuone kama uko smart, kama uko smart nirudie tena. Mwanangu ukivaa tu weka pale tu, washing machine ipo. Huna shida. Mashallah. Huna shida baba wewe. Ukivaa tu weka pale. Sawa? Ukivaa vua weka pale. Sasa msichana mzuri.
Ke.
Ke ya nini?
Chape.
Kuchapa nitakupiga maana vile unavyojana hata usiombe nikakupiga size, maana nikikupiga size mwanangu naweza kukuvunja hata shingo. Usiombe nikakupiga. Nina stress nyingi sana. Nikikusema nakupiga mwanangu nitakuumiza. Usiombe nikakupiga size. Yalla haraka haraka nikupeleke skuli. Si mwanangu mambo. Aya, ai, maningo, maningo, maningo. Si toto zangu, si handsome. Si handsome. Si mama. Si mama. Leta kwanza hilo bagi. Ngoja kwanza, ngoja nikulipie pale uende ukanywe chai. Utakunywa chai na mahamri.
Nipe hiyo itwaje? Nipe hiyo bagi lako mama, nipe bagi lako. Uko na how many minutes mama kunywa chai? Kanywe chai kama mtoto wa shule, sawa? Usikunywe chai haraka. Alafu ile bagi mwanangu liweke pale nilifue kesho. Alafu wewe ukishakula ili bagi lako ili ni kwa dustbin ili angalia vitu vyote hivi. Haya nini? Ona bagi lako venye walifanya, waliharibu. Waliharibu mama.
Wewe lete hiyo si biskuti wewe.
Uko smart mama. Nenda mbele mama unywe chai haraka, umwambie akuweke na kikombe viwili upoze. Yaani sina time mpaka yani jana na supposed kuangalia. Sakina. Hata kumbe pa una biskuti ujala, kwani jana ulichukua biskuti ngapi wewe? Nenda. Sijui amebeba nini na nini huyu mtoto. Sijui amebeba vitu vingapi. Sasa hizi nafanya serious na maisha. Sijui amebeba biskuti ngapi. Sijui alibeba dozen nzima. Mimi na bibi lipi?
Kwa kwenye kasuku.
Eh, nitafua leo.
Mimi nitafua kesho.
Mtoto Sakina kwanza ndio school.
Mimi nitafua kesho. Hebu kula wewe. Kula haraka haraka, kwenda mpige hapa ndani umalize. Kula sasa jana kwa nipa maneno, mimi nikamwambia hebu ngoja kuna nini kwani?
Latifa, nitakuuliza baadaye, acha nimtayarishe Sakina kwanza. Mimi pia ninaitwa na mama huko. Nataka nitoke hapa nende nikamsikize mama kwanza and then
Nikamwambia nampigia namba vipi? Niko wapi jana? Kwa ndani.
Una nini wewe?
Huyu mama anasema yuaja mahali. Akisema
Nyampi, mimi ninaona simu.
Saa 4 naja, ama pia niko yadanganya.
Ah? Mtoto na mama. Una hasira wewe?
Na alikuwa analeta mwanae.
Kijipu. Agi. Siesa. Baba baba, ngoja niangalie hapa, mbona unakaa kijipu hiki mwanangu?
Cha wapi tena?
Hiki hapa.
Hizo nywele zile.
Nywele gani? Kijipu kiko kando na nywele, hiki hapa kijipu.
Ni mbu huu.
Ni mbu wapi huu?
Tamaleko.
Na shati yauka tayari.
Tamale hizi nywele nyingi. Tamaleko. Tamaleko. Tamani. Tamani. Alimwambia Roy nini huo?
Wewe utaona nitakuonyesha.
Mabaya.
Ah, alimwambia maneno mabaya wewe. Hey, hata hapa saizi nipo naoja na obi. Nashtakiwa. Nashtakiwa mimi na mama Kisharifu.
Okay.
Ah, wewe wacha, hebu acha nisome hapa. Niekee mume sawa. Mashangazi. Kamtayarishe basi tena tuje tuongee mambo mengine, tuangalie what next.
Wafanya mlala nini? Na chupi nayo inaonekana, utaenda bila chupi. Wewe watu unaenda bila chupi.
Wana bila chupi. Hebu mtafutie mtoto chupi Lela. Ah, mtoto wa kiume ni bila chupi.
Asante mama.
Ah, karibu mwanangu. Mambo chupi haionekani, ataenda bila chupi. Wambua chupi haionekani. Si mwanangu, si mwanangu, good morning, si mwanangu, si mwanangu. Si, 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 si mwanangu, si sawa.
Wacha ujeuri Muhammad, mimi nakuita.
Mfua sasa kama ufue.
Nafua.
Maana kesho nitafua mimi.
Muhammad. Muhammad. Wewe mbona mjeuri hivi? Si mimi nakuita wewe. Mbona mjeuri? Oh. Si mwanangu. Nakupenda mwanangu mvulana. Mimi hata wakinishtaki wote kali wale, mimi ninachotaka tu waniambie ni polisi gani wananitaka, mimi nitakuja. Siogopi nywele wala dudu, waniambie polisi gani. Nataka waniambie polisi gani wananiita, mimi niko tayari. I have a family. Mimi niko family na mimi siji peke yangu. Mimi siji peke yangu, asione tena nitakuja peke yangu. Mimi sijatundwa mtini. Sijatundwa mtini, mimi watu wote wote wasema wanavyotaka pia nao wataka. Sharifu, usione kama tu na mama peke yako, hata mimi pia nina mama. Mimi kwanza ndiko ninakokutaka huko polisi. Ndiko ninakokutaka. Ah. Yote wana teta nishtua si mimi. Nililia jana lakini niliposhauriwa na mjombangu, tena mjombangu pia yuko huko huko Bakarani. Ananiambia mama, wakikuita nipigie simu. Popote utakapokuita wewe nipigie. Popote wewe ulizaliwa huku Tundwa, popote ukiitwa. Popote ukiitwa wewe nipigie simu. I mean, I have my father there. Popote ukiitwa. Popote ukiitwa nipigie simu, nipigie simu. Popote ukiitwa nipigie simu. Asione eti mimi naogopa mama mtaa, mimi siogopi. Wewe chizi nini? Ah, Malingo, Malingo. Hebu nionyeshe uvulana wako. Nionyeshe uvulana. Aya, nionyeshe uvulana. Nionyeshe uvulana wako. Nionyeshe baba, ukue. Ukikuwa mkubwa mwanangu, unitetee. Uje ukue polisi. Ukue polisi. Ukue polisi. Nataka ukuwe polisi mwanangu. Nataka ukuwe polisi ama daktari mwanangu. Ama ukuwe daktari mwanangu. Nakupenda mwanangu. Yala lala hapa nikuchukulie nguo za baridi. Kwanza leo mwenyewe nitakuwa huko Bakarani. Leo naenda Bakarani. Leo naenda huko huko kwa mjomba wangu. Kwa hiyo yani leo lele lele akiniletea kuza naingia live mkiniona najipanda. Yani mambo lele lele, leo naenda huko huko Bakarani. Ho. Tekesha. Yani leo naenda huko huko. Eti tena jana alinitukana mwenyewe hapo. Yani leo nitakuwa huko huko. Yani leo mambo lele lele. Yani leo watu leo ni mashati kuvutana. Huyu bila shaka na mtu sitaki kupigiwa simu na mtu wowote wa Karwa. Yaani sitaki kupigiwa simu na mtu wote wa Karwa. Mtu wa Karwa yote atakayenipigia simu na block. Mtu wa Karwa tafadhali, watu wa Karwa. Watu wa Karwa.
Huyo mwanao na hakika kwa wanachai maana chai ilikuwa haijapika.
Iwanywa na simu nini namwambia hapo.
Na sasa hivi saa 1:15, sasa kuna polepole.
Wacha nikienda huko.
Ilianza ndio namba ya simu baadaye. Maana sasa saa 1.
Hiyo simu natumia simu gani nayo? Kuna giza bado mpenzi huku kwetu.
Nipe namba nikutumia nto. Namba yangu waijua mpuuzi wewe. Asalamu alaikum mzee baba, wa alaikum salam. Hebu nyamaza Muhammad. Unipigie. Stay strong atapita. Yashapita kwangu mpenzi. Tajiri. Hata ndo nitaka kwenda kumwangalia, nataka nimwekee ndugu yake hapa na niende kumwangalia. Ya kofia hana. Ah, siende skuli na mwenyewe ana exam. Nakwambia na baridi yote ino natoa mtoto nje. Ah, amba dadake naye iko pale vile yachelewa skuli na lina exam lile. Aki grow up yataka kuwa aitwa nani? Engineer. Sijui engineer alipendia nini. Ya kuchekea utaenda kushika mimba nyingine. Umaliza kunywa chai. Alafu jana ulikula biskuti wewe. Ha? Mbona una biskuti nyingi?
Nikula moja.
Kwa nini ulikula moja mama? Haya haraka haraka nikuitie pikipiki kupeleke skuli. Alafu mimi nikwambia tembea na mabuti vizuri kama ninayapiga kiwi ona.
Na matope.
Ah, mshamba tu wa dunia. Kachukue bagi huko nikupeleke stage. Yongea sana udada. Wanichekesha jamani, siongee. Aliyemshauri aende polisi aje. Mimi nataka huko huko ndo ninakokutaka mimi kwanza huko. Mimi mambo na jomba zangu kwanza ndio vizuri. Ndio vizuri mimi niko hapa Ukunda Ibiza. Tani niliambiwa nisijipeleke. Niliambiwa nisubiri kikruza kinifuate. Ndio ninachokitaka hicho kikruza. Mkidande. Sema leo kama hayo.
Salam.
Mvivi.
Jambo yangu.
Nashukuru Mulungu na uwe.
Sijambo.
Haya mayo nakula musatsa. Haya mayo wangu. Haya sawa.
Kazi mwana.
Mwana kajambo nashukuru. Haya sawa. Bagi liko wapi? Chupa ya maji utaki kwenda kunywa na maji leo? Ah, tuende hivyo hivyo bila chupa. Mwe kachukua chupa. Na u. Kidigo is kidigo ring. Mtoto kofia jamani, pia ninasahau. Ah, ataenda hivi hivi mami huyu mwenyewe, wewe mwenyewe jiulize. Wewe mwenyewe jiulize ana ambango ngapi hapa ndani. Usinifunze kidigo, naweza suta na hicho. Hebu angalia wewe mwenyewe mjiulize mpango ngapi Mohamed. Namba sijui nguo kama ana kishoti, ana shati, ana vesti, ana hino. Japokuwa ni wange wange ila ni best mom. Thank you Rumi habibti. Nikisikia wanisifia nasikia kutoka machozi. Alafu na heshima mashallah. Ah, Muhammad utaanguka. Utaanguka mama. Twende mwanangu. Umekuwa na nani maji kubwa? Twende mwanangu. Twende ukapande pikipiki ma. Umeona nani? Umeona jomba Shukrani pale. Twende nikupeleke paka skuli mwanangu. Sawa. Huyu mtoto basi kamchukulia kofia mwanangu, kamchukulia kofia pale kitandani, ama mchukulie sholi yake ile yenye iko na cap ndani. Mbio mama. Allah akutie nguvu inshallah. Mbio mami. Sijisikii hata kuangalia mtoto wangu. Kila nikimwangalia natokwa na machozi. Najuta hata kumleta duniani wala namuona kama yani nampitisha maisha magumu. Wallahi. Yani najiona si best mom kwake. I'm trying my best lakini namuona kama namdhalilisha. Modi modi huyo. Leta mami, mbona sasa ukuleta na jalbabu na nini ya mtoto? Nipe kofia, twende basi.
Kofia ungekuwa wallahi, subra pia yaniisha. Subra si rahisi, mtu asikwambie subra si rahisi, subra nzito. Mtu asikwambie yote subra nzito. Mimi mwenyewe ninaambiwa usifanye, lakini kila nikiambiwa nisilie bora nilie, sababu naumia moyo. Ningesema naweka naumia moyo. Poa sana. Mambo Dina? Poa. Nasikia subra. Sina hata subra, lakini mimi nashukuru Mungu. Inshallah Mungu atanilipia baada ya dhiki faraja. Lakini kitambo hiyo dhiki ishe, si leo wala si kesho. Mimi husema bora babake Muhammad, bora babake Sakina. Pisha huko. Umeona venye mchelewa leo pako kawachwa. Kati saidi moja mwanangu, kamba utaanguka. Kamba hiyo ya mguu wa left. Toka, Salimu atakugonga na gari yake hapa ya mchongo. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, nenda skuli kumpeleka huyu. Ah? Ah, mbali ni huku hivi ndani Bright Angels. Yala tuende mama, leta nikusaidie chupa mamangu. Kama utabeba mwenyewe. Yala tuende mwanangu, nakupenda. Sawa mama. Usome kwa bidii mwanangu, exam before ujaze hakikisha umeelewa swali. Sawa mama? Sawa mwanangu. Sawa, naomba boda. Nikupeleke. Tena nikupeleke kabisa, nikupeleke nikulipie pesa za lunch. Yala panda. Bright Angels ni huku. Eh. Panda fast mama. Eh. Mama, hebu shika ino simu. Mama hapa nikuvalishe kofia. Yala. Nipe simu yangu. Bismillah. Ukija utanikosa mama, sawa? Ukinikosa nitakuwekea dera pale juu, utavaa dera, sawa? Bismillah. Haendi kusoma mwanangu, bado mdogo. Hakuna baridi, iko baridi. Baridi ipo. Kwanza jana usiku nilisikia baridi sana mpaka nikaamka nikaweka shiti. Alafu ona mwanangu usini. Oe nabii. Clinton mambo. Wewe kaza kuni point point kama mimi ni mkeo wewe ukome. Hakuna baridi ipo. Mvalishe basi, shamvalisha kofia. Ana kofia. Haizi enda peke yake. Hapendi kwenda. Huyu Sakina. Hawezi kubali. Mpaka nipeleke. Utanikosa mami, sawa? Mimi naenda Kisauni baadaye. Sawa? Nashtakiwa mwanangu. Sawa? Nashtakiwa na polisi. Lazima nikwambie ujue. Ah, hivyo tu ndugu yangu, maisha tu. Nashtakiwa na polisi. Kwa hiyo ukitoka nitamwambia jomba kuchukua kupeleka kwa bibi, sawa? Sawa. Kesho avaa track, kesho avaa games kit, si ndio? Track si ulivaa jana? Kesho utavaa games kit, sawa? Games kit zako nitakuwekea kwa bibi yako. Usimame, bora mwambie, akinikosa atasikia vibaya. Mimi let me tell you something. Unaona mimi watoto wangu mimi ninawazoesha hivyo. Kwanza huyu msichana lake langu langu lake. Bright Angels ni vile. Ah, kama hakuna njia ingia basi na huku. Ah, na jana kumenyesha, tutaingia hapo kwenye matope hapo.
Kuna shimo.
Bora nimwambie. Mama, mami kesho rauka, sawa? Mimi nilikwambia uko na right ya kuniamsha, uniambie wakati wa skuli. Sawa mwanangu?
Muhammad naye tulia hichi. Napenda mwendo, mwakiona? Napenda mwendo. Kwenda wapi kwa Jamal au siendi kwa Jamal, naenda polisi, wanishtaki naenda. Nishuke mimi mzito ama? Si mzito, kwani niseme ni mzito? Bora usiniangushie wanangu. Hiyo njia. Utampa stress. Sijua nishtaki polisi gani. Kwenda na nani? Naenda na wazazi, naenda na familia yangu yote. Nakwambia naenda na familia yangu yote, babu zangu wote naenda nao. Yaani sote tunaenda huko. Yaani wote, yani wanipatia paka ile morali. Wote wote paka wengine wako hodi, lakini naona pia watakuja kwenda. Maana kila mtu anataka kumuona huyo kidume. Kila jomba zangu wataka kumuona huyo kidume.
Nakwambia.
Paka babu zangu wasema unamala umanye ye chidume, unamala umanye.
Yule mtoto wako na yule mwana sasa
Ha, yezi awadigo hiyo. Yezi awadigo mwanangu mino ni mdigo. Mdigo. Tena mdigo konki. Senzi ushoga mimi. Wajomba zangu wote wansema wamekushtaki kisa. Tena watu wa Ukunda walivyoona adabu atapenda show. Maana mimi nina familia paka Bakarani, ndio jana ninafanya kujua kama nina familia Bakarani. Napigiwa simu naambiwa hello, vipi Sweet Moyo? Naambia poa, mimi ni mjomba Babadi nakupigia. Nasikia unshtakiwa. Naambia nashtakiwa kwa pesa, mimi niko hapa hapa Sabasaba. Huyo mama aliyekushtaki namjua paka kwake. Ankushtaki polisi gani? Kama ni mchezo wa pesa Sharifu wautaka, kuwa tayari. Kama utaka bondi kwa bondi, ndugu yangu utapenda. Yaani uko polisi ndiko ninakokutaka. Kama ni mchezo wa pesa ndugu yangu uko tayari sawa, tutaenda. Ngoja mwekee alafu nibwage hapo geto sawa? Ama ngoja nitumanishe tu hapa pesa sawa? Shuka. Shuka nitumanishe Ticha Irene pesa yake. Jambo mambo. Ashikashikia mwanangu tu nitoka kuvumbulana na mumeo huko amshika mwanangu. Usisumbuliwe nini? Ngoja nikulipe pesa ya siku ya lunch ama hutaki? Unakwenda skuli siku ngapi wewe?
Jana nilienda.
Juzi ulienda?
Jana nilienda.
Kwa hiyo shilingi ngapi hiyo?
Sijui mimi.
Akili zako panjuani. Ngoja.
Una akili kweli. Jana kuna mtoto anakuja pale gate 2. Akashika gate 3. Ah, ni 4 ile. Mtu akashika gate.
Ngoja naja sawa.
11 saa 10.
Huyo ticha sija kaniona kama ni mjeuri. Twende wewe klasi.
Sasa njoo njoo ngombe kidogo.
Mpe 50 kwa ajili yangu.
Sasa leo anakuja tena.
Mwanangu mimi yuala chakula special, babake yualipa. Ngoja nimuone muone skuli ya mwanangu. Mjue maskini lakini maskini jeuri. Ngoja nimuone skuli ya mwanangu ilivyo smart. Bright Angels Academy. Cheki venye niko proud. Maona mandhari ya skuli hayo. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mwanangu huyu hapo, msichana wangu. Msichana wangu huyu hapo, nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu aniwekee mwenyewe mwanangu. Muona skuli hiyo? Ngoja nimuone. Hachukuliwi na mtu yoyote huyo. Alafu muulize fees pesa ngapi? Hana jalbabu, si shule yao ya Kikristo hawavai majalbabu hapa. Alafu muulize. Angalia skuli, mashallah. Bright Angels. Lakini skuli tena kuna nyingine huko ndani, lakini yeye ni grade ndogo skuli yake. Darasa lake lile pale mwanangu.
Unajua ishi hapa leo.
Ameipause.
Eh? Unajua ishi wapi?
Constable Kenya